Mtangazaji na mwanamuziki, na hapa namzungumzia Baba Levo. Huyu sasa tunamuongezea cheo kingine, ni msemaji au chawa? Mimi sijasema, nimeuliza. Yes, Baba Levo bana ameweka wazi jumba lake, na hii ni baada ya hawa sasa wasemaji, sijui wanaitwa ni wasemaji au ni machawa, wewe ndio utajua unaiwekaje, lakini mimi ninachofahamu ni kwamba kulikuwa na kama kaji competition fulani hivi kutoka kwa hao watu ambao kila mmoja alikuwa anaonesha kuvimba, kila mmoja anaonesha nyumba yake, kwa sababu alianza Aristote. Aristote alionyesha bonge moja la jumba lake, aisee ni noma. Akasema like mimi ndo naishi kwenye nyumba nzuri, mnaniona mimi chawa, mnaniona mimi sijui naongea ongea sana na nini, lakini nina nyumba kali sana. Mwijaku alikotokea akasema we tulia, we unasema msemaji una nyumba kali, mimi umenionea wapi? Akatuintroducea jumba lake. Of course ni nyumba nzuri sana, wote wana nyumba kali, wote wana nyumba nzuri. Kwa hiyo Mwijaku akawa kama anamwattack sasa Baba Levo, anamwambia wewe unamsemea mtu, unamuongelea mtu na nini, unatangaza, unafanya vitu vingi kama hivyo, lakini hauna nyumba mpaka leo so far. Na kuna wakati Baba Levo pia alituonesha akiwa kule kwao kijijini kwao Kigoma, wakati ameinunua nyumba yao ya urithi na kuwapa ndugu zake pesa, akasema yeye ataijenga ile nyumba vizuri kwa ajili ya familia na vitu vingine kama hivyo. Watu wakamwambia umeishiwa na nini, wewe una jipya. Sasa Baba Levo ameweka wazi ujenzi ambao unaendelea wa mjengo wake, na ule mjengo kila ukiuangalia unaona ule mgorofa fulani hivi ambao unakuja. I say hatari kwa Baba Levo, lakini hajatuambia hiyo nyumba iko sehemu gani, ujenzi unaendelea ni maeneo gani, lakini amesema anamuomba Mwenyezi Mungu siku moja itafika wakati ambao watakuwa wamekaa juu familia yake, kwa maana ya mke wake Salma Mdoli pamoja na familia yake kwa maana ya watoto wao, watakuwa wamekaa juu wakiwaangalia watu chini. Na pia alisema kwamba nakushukuru mke wangu kwa kunivumilia, tumekaa guest house kwa miaka zaidi ya 8, lakini finally tunaenda kuwa na mjengo wetu. Kumbe usemaji unalipa. Uchawa. Baba Levo, mjengo huo.
Family. Wapambanaji, mnatujua kwa upambanaji watu. Tuko katika vita nzito sana.
Kubwa.
Vita nzito. Lazima tumalize. Kama tumeanza lazima tumalize. So, kila kitu kitakuwa sawa sawa, mke wangu.
Spotlight.